Forward, one touch. The others, three touches. Okay?
Kocha wa timu ya Simba Patrick Aussems akitoa maelekezo kwa wachezaji wake wakati wa mazoezi ya timu hiyo kwenye viwanja vya Gymkhana vilivyopo pembezoni mwa bahari ya Hindi hapa jijini Dar es Salaam. Simba inajiandaa kwa mchezo wao wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar, na meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu anakiri kuwa timu hiyo imepata hasara kwa kutolewa mapema kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu huu.
Matakwa ya uendeshaji wa klabu, kwa maana ya kwamba na kule ilikuwa ni source mojawapo ya income, kwa maana ukumbuke tumefika quarter final tulipata zaidi ya dola 650,000. Kwa hiyo ilikuwa vile vile ni mtaji vile vile ambao kwa klabu. Sasa hatutoupata, kwa hiyo ni changamoto vile vile, lakini lazima tupambane na maisha lazima yaendelee.
Pia meneja huyo anasema kwa kiasi fulani wachezaji wao waliathirika kisaikolojia baada ya kutolewa mapema kwenye michuano hiyo ya kimataifa msimu huu.
Binadamu unapoweka malengo na mwisho asipofanikiwa, unaweza psychological lazima utakuwa affected, na unaweza ukaona hata performance yetu ya kwanza na JKT haikuwa nzuri sana kwa kiasi fulani, lakini katika kujifunza na maisha obvious lazima yaendelee.
Katika hatua nyingine, meneja huyo wa Simba anawakingia kifua wachezaji wao wa kigeni ambao hawapati nafasi kubwa ya kucheza kwenye timu hiyo.
Swala la kiufundi zaidi, na pili hawajatumika wapi, kwa sababu mechi ambazo labda hawajacheza ndio kwanza tumecheza mechi ya kwanza tu ya ligi, ni mechi moja tu, kwa hiyo huwezi kuwazungumzia, na katika mechi moja wameperform na wamecheza. Kwa hiyo mechi ya Premier ya Champions League sorry, ambayo ndio hawakucheza na yenyewe ni mbili. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba inatokana na mfumo wa mwalimu, inatokana na malengo ya mwalimu, inatokana na technique na tactics za mwalimu kuelekea mchezo husika. Kwa
Kutoka hapa kwenye uwanja wa Gymkhana ulioko pembezoni mwa bahari ya Hindi, mimi ni Evans Muhando wa TBC.